Be submissive to the leadership given to me. Sema ya kwamba nina ahidi ya kwamba sasa hii si kiapo, ni ahadi unaweka mbele za Mungu. Ni ahadi unaweka, si vo. Sawa sawa, si vo. Na ahadi haina tofauti sana na ukiapa na uende kinyume na hii haitakuwa vizuri. Sawa sawa. Sasa una make sure kwamba una promise. Sema ninaahidi kwamba, shikaneni mikono yenu, mikono yenu.
Ninaahidi kwamba
Sema ninaahidi kwamba nitakuwa mnyenyekevu
Ninaahidi kwamba nitakuwa mnyenyekevu
kwa uongozi ambao nimepewa.
kwa uongozi ambao nimepewa.
Hiyo number one. Number two nasema I promise to put more effort, increase knowledge, quality and do everything to see my position improves. Oh, inasema kwamba ninaahidi kwamba, rudia, sema naahidi kwamba nitaweka nguvu nyingi, nitaongeza hekima, maarifa,
Ninaahidi kwamba nitaweka nguvu nyingi, nitaongeza hekima, maarifa
qualifications ni okay. Sawa, qualification usiseme tumekusemea, na kufanya chochote
na kufanya chochote
kwa nafasi ambayo nimepewa.
kwa nafasi ambayo nimepewa.
Number 3. I know. Aha, sema ninaahidi kwamba
Ninaahidi kwamba
sitapiga yeyote kwa nafasi ambayo nimepewa.
sitapiga yeyote kwa nafasi ambayo nimepewa.
Sitapiga kanisa,
Sitapiga kanisa,
viongozi wenzangu
viongozi wenzangu
ama washirika wengine,
ama washirika wengine, mradi mimi ni kiongozi.
mradi mimi ni kiongozi. Sema ninaahidi kwamba
Ninaahidi kwamba nitapenda wengine, nitawafundisha,
nitapenda wengine, nitawafundisha, nitafanya kazi nao na nitawachunga.
nitafanya kazi nao, nitawachunga.
I take care of anybody in church, you know, in church. Ndio unasemaje? Regina, I take care of anybody. Ni hivyo tu, nitachunga yeyote ambaye nafanya kazi pamoja na yeye. Inasema hivi ingine, sema ninaahidi kwamba sitawacha nafasi yangu
Ninaahidi kwamba sitaacha nafasi yangu
bila utumishi kwa kukosa
bila utumishi, kwa kukosa,
ama kuchelewa
kwa kuchelewa
ama kikwazo
ama kikwazo
ambacho kinaweza nizuia.
ambacho kinaweza nizuia.
Nafasi hii nitaichunga na kuilinda na kuweka bidii kila wakati.
Nafasi hii nitaichunga na kuilinda na kuweka bidii kila wakati.
Sema kwamba I vow not to quit the church, be absent, late in the church because of any reason. Hii ninaogopa kukuapisha. Anyway, sema ninaahidi kwamba
Ninaahidi kwamba
sitaacha madhabahu, sitaacha kanisa kwa sababu ya jambo lolote,
sitaacha madhabahu, sitaacha kanisa kwa sababu ya jambo lolote, kikwazo.
kikwazo, unless guided by the Holy Spirit or discussed with the pastor. Okay, sawa. Ya mwisho, sema ninaahidi kwamba
Ninaahidi kwamba
nitafanya kazi yangu
nitafanya kazi yangu
bila uangalifu sana.
bila uangalifu sana, nitajisimamia watu wakiwepo au wasikuwepo, nitafanya kazi pekee.
Nitajisimamia watu wakiwepo ama wasikuwepo. Nitafanya kazi peke yangu. Nimeacha vikwazo, nimeacha fitina, nimeacha vita,
Nimeacha vikwazo, nimeacha fitina, nimeacha vita,
nimeacha complain.
nimeacha complain.
So hii kazi usifanye na complain, usifanye ukipiga mtu, usifanye and so on, maana umesha hapa. Nitatoa na tutaandika kwa Kiswahili. Mwalimu atatoa kwa Kiswahili. Mwalimu Caleb atatoa.
Na atamwandikia kwa Kiswahili so that wakati unataka kufanya jambo lolote mbaya unakumbuka na unaiona. Hata watoto wakipatikania hapo wanakuwa viongozi tu, wanapata anointing ya kuwa viongozi tu. Name of Jesus Christ. Baba, ninaombea watoto wako in the name of Jesus. Wewe umewaona na umewachagua, si mimi nimewachagua, ni wewe Bwana umewachagua, na hivyo Bwana ndio unaenda kuwalinda, hivyo ndivyo unaenda kuwatembelea, hivyo ndivyo unaenda kubariki maisha yao. Naomba Bwana wasihangaike, wasiteseke wakati wanakutumikia katika madhabahu, wingu la baraka linashuka kwao, utukufu wa Mungu unashuka kwao, kibali cha Mungu kinashuka kwao. Pokeeni neema ya Mungu, pokeeni neema ya Mungu, pokeeni kibali cha Mungu, pokeeni uwezo wa Mungu. Mungu aliyekuwa na Daudi asimame na nyinyi. Mungu aliyekuwa na Musa asimame na nyinyi. Mungu amtetee, Mungu ampiganie, Mungu amlinde. In Jesus' name, you are blessed. Amen. God bless you so much.